Mwandishi wa habari mkongwe na mtangazaji Sallim Kikeke amechukua fomu ya kuwania ubunge katika jimbo la Moshi Vijijini kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Zoezi la uchukuaji fomu katika ofisi za Chama cha Mapinduzi CCM linaendelea nchi nzima, ambapo watia nia tofauti tofauti wameendelea kujitokeza kwa ajili ya kuchukua fomu za ubunge na udiwani. Tunafahamu kazi ambayo ameifanya Sallim Kikeke akiwa BBC, lakini pia tunaifahamu kazi ambayo ameendelea kuifanya akiwa Clown FM. Moja kati ya jambo jema ambalo amekuwa akilifanya ni kuwahabarisha watu na kuwasomea watu habari na kuwapa watu taarifa mbalimbali za habari. Wengi walimzoea hapo mwandishi huyu wa habari na mtangazaji, lakini ghafla binivu mwaka 2025 sasa tunamuona Sallim Kikeke akichukua fomu kwa ajili ya kwenda kugombea huko Moshi Vijijini kupitia chama cha CCM. Hii imekuwa nzuri zaidi kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia Sallim Kikeke toka yuko London, lakini pia aliporudi hapa nchini Tanzania. Lakini pia tunafahamu kwamba Sallim Kikeke amekuwa na mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wakifuatilia kile ambacho amekuwa akikifanya, haswa vijana ambao wanatamani kuwa watangazaji na vijana ambao wamekuwa wakiwa inspired na kile ambacho amekuwa akikifanya. Maoni mbalimbali na comment mbalimbali zimekuwa nyingi sana sana kuhusiana na namna ambavyo watu wamekuwa wakitia nia. Kwa mfano, kwenye picha ambazo ameweza kuziposti Sallim Kikeke akiwa anachukua fomu, kuna mtu mmoja hapa anaitwa Gaz. Yeye amesema hivi: mtu anaenda kugombea sehemu wala sio mwenyeji wala mkazi wala huko wala sio mkazi wa huko, na mbaya zaidi Watanganyika hatuwezi kugombea Zanzibar. Du! Mwaka huu jamani, watu watalimana, yaani watu watalimana. Kama ulisikia kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akisema kwamba jamani, waganga msiwaambie watu kwamba kuna fulani anakufanyia vitu fulani, yaani msifike huko jamani. Mwingine akasema hivi, kumbe inawezekana ukakulia Songea ukaishi Dar ukagombea ubunge Moshi. Nieleweshwe, sijaelewa hapa. Hasa nikifuatilia comments nyingi ambazo watu wengi wameweza kucomment kwenye hiki ambacho ameweza kukifanya Sallim Kikeke kwa kuchukua fomu huko Moshi Vijijini, ni watu wanakuwa wanahoji inawezekanaje mtu akawa sio mkazi wa pale alafu akachukua fomu kwenye eneo hilo. Yani mtu kazaliwa Dar, kakulia Arusha, afu kaenda kuchukua fomu Mwanza. Hii inawezekanaje? Na huu mjadala pia ulitokea kipindi ambacho tumemwona Paul Makonda ambaye yeye ameamua kuchukua fomu ya ubunge Arusha. Sasa amerudisha ofisi ya mkuu wa mkoa alafu akaamua kuchukua fomu ya ubunge, na hapo kukatokea maswali mengi sana. So maoni ya watu wengi wakawa wanasema sisi tunachohitaji ni maendeleo na hatuangalii huyu mtu ametokea wapi. Na wengine wanalalamika wanasema kwamba inawezekanaje mtu akaja kugombea mahala ambapo hajazaliwa hapo na hajui mambo ya hapo, yani hakuna kitu ambacho anakijua, ule uzawa unakosekana. Hasa niambie hapo kwenye sehemu ya comment kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na watu kuchukua fomu mahala ambapo hawajazaliwa? Maoni yako ni yapi? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kama Bongo East.